Ya kazi mitaani, nataka nitangaze kweli inaanza wiki ijayo. Mambo ya kuandika mambo ya vijana, hiyo mambo ya kazi mtaani. Tukumbuke hii si employment. Hii ni pesa tu tunataka kutoa kama social security kwa wale vijana ambao wako na shida sana, ili waweze kujikimu wakati huu wa ugonjwa wa corona. Kwa hivyo sio watu wote. Kama kwenu kwa nyumba kwa mfano kuna mtu anapata pesa ya Inua Jamii, hapo hatutaenda tena, tunataka na mwingine apate ili aweze kujikimu. Lakini kwa sababu hata vitabu vinasema asiyefanya kazi asile, ndio tunapatia kazi kidogo ya kutengeneza hapa market nini na nini, angalau tuweze kuvuna hiyo nguvu kazi yao, alafu wao wanapata kitu kidogo. Vile nimeamua hapa tutaanza next week na tutafanya wao wenyewe watafanya interview wao wenyewe. Tulikuwa tumekusanya majina wakati ule, lakini nimegundua kwamba haikuenda sawa sawa. Kwa hivyo kama hapa ni Maisha Bora kijiji, tutakuja hapa, mtatangaziwa siku ambapo vijana watakuja wote hapa. Kwa sababu sisi tunajiana sisi kwa sisi. Nataka tupatie yule mtoto ambaye maskini kabisa wanapata tabu. Wajua, unapojiuliza wewe utakula nini leo, kuna wale wanajiuliza watakula lini. Wako watu ambao hata wanapiga kura kula kwa zamu nyumbani kwa sababu chakula haitoshi. Wengine wanakula leo, wengine watakula kesho. Kama wewe ni mtoto wa county commissioner ama ni mtoto wa chief ama ni mtoto wa MCA, hata haina haja kuja kwa hiyo interview kwa sababu hutapata. Wale vijana wakija hapa, sisi wenyewe tutakuja kuongoza na wazee wetu wa nyumba kumi na wazee wa mtaa na machief. Vijana watakaa pale. Kama nataka vijana 20, naambia hao vijana, nyinyi mnajuana wanani maskini zaidi, nipeni vijana 20 kutoka kwenu nyinyi wenyewe. Alafu sasa wazee watasema huyu kweli ni hapa, huyu kweli ni hapa, kuna shida hii, majina yao inaenda, wanapata pesa yao kupitia M-Pesa kwa simu. Kwa hivyo wale ambao wako na wazazi wao wanafanya kazi, wao wazazi wao ni wakubwa, hata haina haja kukuja kwa sababu hautapata. Tunataka tupate yule mtu ambaye ako na tabu kabisa, anajaribu kutafuta maisha inakuwa tabu. Ndio hii pesa serikali imeleta waweze kujikimu angalau wakati huu wa corona. Mambo yakitengenea baadaye, basi mambo mengine yatafuata. Kwa hivyo itakuwa namna hiyo, kila mahali itafanyika namna hiyo, ili tuweze kupata watu kwa haki, wale ambao kweli wanastahili kupata hiyo pesa.